Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujasubscribe, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Dabi ya Kariakoo ilitamatika salama katika dimba la Benjamin Mkapa, huku Simba akikubali kupoteza kwa bao 2-1. Ikumbukwe mchezo wa kwanza raundi ya kwanza ligi kuu Tanzania Bara NBC utamatika kwa Simba kupoteza bao 5-1, idadi ya mabao mengi kweli kweli katika dabi ya Kariakoo. Hivyo na jana amekubali kichapo kingine cha bao 2-1 kutoka kwa watani wake wa jadi Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa. Baada ya kutamatika mchezo huo, mengi yamezungumzwa, tumewasikia wasemaji wakizungumza mambo mengi. Kikubwa zaidi ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africa ambaye alikuwa na bashasha, alikuwa na raha kweli kweli juu ya kile ambacho kimetokea katika dimba la Benjamin Mkapa kwa kumfunga mtani wake bao 2-1. Hivyo ukiunganisha matokeo ya raundi ya kwanza kwa mabao 5-1 na hii ya jana bao 2-1, basi mtani kafungwa bao 7-2 katika msimu mmoja. Hivyo kafungwa raundi zote mbili, raundi ya kwanza kafungwa, raundi ya pili kafungwa. Hivyo Young Africans kavuna alama 6 muhimu mbele ya Simba Sports Club, timu ambayo ilikuwa tishio barani Afrika kwa siku za hivi karibuni. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaendelea kutikisa sana kwenye mitandao ya kijamii ni baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamekata tamaa na timu yao, kitu ambacho kinapelekea kuhuzunika. Hata katika mchezo huo hawakujitokeza kwa wingi wao kuisapoti timu yao inapocheza. Tumeona wachezaji wa Simba wakiwa na huzuni, Fabrice Ngoma, Enoki Nonga, lakini pia Ntibazonkiza Saido naye akiwa kwenye hali ya huzuni mkubwa juu ya kile ambacho kinaendelea. Ni hali ya hatari kwa klabu ya Simba, kwa maana kipindi ambacho inakipitia ni kipindi kigumu, kwani ilikuwa na mwendelezo mzuri, saizi fly imekatika, hamna mawasiliano mazuri baina ya wachezaji na viongozi, lakini pia mambo yamekuwa ni magumu kwa klabu ya Simba Sports Club. Hivyo mambo ni mengi, lakini pia mengi yanaendelea kujitokeza. Kubwa zaidi ni namna ambavyo kikosi kinacheza kwa kiwango cha chini, lakini pia kinacheza kwa udhaifu wa kiwango cha juu kabisa. Baada ya hayo yote kutokea, lakini pia msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally yeye hakuzungumza lolote katika baada ya kutamatika mchezo huo, amekimbia kusikojulikana, kwa maana hakuzungumza kitu chochote na waandishi wa habari kama ilivyozoeleka. Baada ya mchezo kutamatika, basi alitakiwa aongee, atete mawili matatu juu ya kile ambacho kimetokea, hivyo hakuonekana na hakutokea kabisa mbele ya waandishi wa habari kwa ajili ya kuhojiwa, lakini pia na kuongea baada ya mchezo huo. Hivyo hii inaleta sintofahamu, lakini pia na uongozi. Ikumbukwe siku za hivi karibuni kabla ya mechi yenyewe, mdhamini mkuu kwa maana Mo Dewji ambaye ni mwekezaji mkubwa pale Simba aliitisha kikao cha bodi ya wakurugenzi juu ya kujadili masuala mbalimbali kuhusu mwenendo wa klabu hiyo, hususan matokeo mabaya ambayo yamekuwa yakipatikana kwa siku za hivi karibuni. Lakini mambo mengi yalijadiliwa katika mkutano huo na mrejesho bado haujatolewa, lakini kikubwa ni kuzidi kuiombea klabu ya Simba ambayo inapitia wakati mgumu, klabu ambayo inapitia magumu. Mashabiki wameikatia tamaa kabisa timu yao na wanasema hawaendi uwanjani kuisapoti. Ni kitu ambacho kilitokea katika mchezo wa jana dhidi ya Young Africans ambapo idadi ndogo ya mashabiki wa klabu ya Simba walijitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa ukilinganisha na wenyeji Young Africans ambao wamejawa na furaha, timu yao inacheza vizuri, timu yao inatoa matokeo mazuri, inacheza kwa kiwango cha juu zaidi, hivyo mashabiki wanaipenda sana timu yao. Kwa upande wa pili, Simba Sports Club ambao wanapitia magumu, wao bado shida ni kubwa kwelikweli, hivyo lolote linaweza kutokea kwenye klabu ya Simba, uongozi unaweza ukatenguliwa na mambo yanaweza kawa mazito zaidi. Kikubwa zaidi ni kuijenga klabu na kurudi kwenye uimara, kurudi kwenye ule ubora ambao ulikuwa unatokea kwa kipindi cha nyuma. Simba ilikuwa inatisha kwelikweli. Kwa sasa Simba ni timu ya kawaida sana, hata timu ndogo inapokutana nayo basi hazina tahadhari yoyote, zinaenda na confidence hali ya juu kwamba tunaenda kushinda, na kweli Simba anapoteza. Hivyo Simba ana kila sababu ya kuweza kujipanga zaidi msimu ujao. Kwa msimu huu tayari shughuli yake imeishia hapo, unaweza kusema mbio za ubingwa tayari kajichomoa kwa kupoteza mchezo dhidi ya watani wake wa jadi Young Africans. Nini maoni yako juu ya kile ambacho kilitokea katika dimba la Benjamin Mkapa, viwango vya wachezaji, lakini pia Benchika alikuwa mawapi au Gamondi alikuwa na ubora sehemu gani hadi kuibuka na ushindi katika mchezo wa pili? Pindi anapokutana na watani wa jadi, basi yeye huwa ni kupata matokeo mazuri. Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia habari ya subscribe, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.